Tumekuja hapa ili tuweze kupata usaidizi, angalau hata hiyo nini account yetu iwekwemo kitu ili iweze kufanikisha watu wetu pia wapate kusomesha watoto, kwa sababu watoto wa wetu huwa wana shida sana kusomeshwa. Unapo apply bursary, nafikiri wanaangalia IT inatoka Elgon, inatoka Kakamega, then wanaitupa mbali, wanaificha. So wewe unakaa tu, hakuna kitu unapata.
Na watoto wengine hata wanashika mimba na miaka 12, 13 kwa sababu ya maisha magumu ambayo wanapitia. Sisi wamama tunafulia tu watu manguo, tunalimia watu, tunatafuta, lakini tunapotoka asubuhi kurudi tunapata watoto nao pia wametoka. Na ukitafuta mtoto wako unaweza kumpata na mzee wa miaka 70, miaka 60 na mtoto wa miaka 12. Hakika maisha yenye tunaishi ni maisha magumu. Tunaomba serikali yetu ya kaunti. Tumekuja hapa kwa sababu siku moja tulikuwa na gavana wetu wakati alikuwa anatafuta kura akatuahidi kitu. Kasema ya kwamba wakati nitaingia tu kwa ofisi nitawasaidia. Na tumeishi maisha magumu.
Pata nafasi ya kujitafutia kwa sababu wengi wameenda kuwa watumwa, hawajui elimu ni nini, hawajui hata vile wanaweza kukaa na wazazi kwa pamoja, sababu wengi ni watoto ambao wamewaona pale ndani na hata wengine wamesalia hapo ndani na ni watoto ya shule under age. Kama wazazi wa miaka 60, 65, 70 wangali wanaishi katika maisha kama hiyo.
Ni wale watu ambao walifurushwa 2007 and 8 kwa ajili ya post election violence vile chairman amesema. Grupu ya pili ni wale pia ambao walifukuzwa kwa mashamba yao na kikundi ya Sabaot Land Defense Force na pia elections violence ikachangia. Kikundi ya kwanza watu walifurushwa karibu 20,000 wakakosa makao, lakini watu karibu 700 ambao wamejiunga kwa kikundi inaitwa Bungoma Integrated Community Based Organization ndio wameleta petition kwamba hawana mahali ya kukaa. Walikuwa wengi karibu elfu kadhaa, lakini wamebaki watu karibu 700 ambao waliingia kuishi kwa ma relatives na wengine wenye wako na bidii kidogo ya kufanya tu biashara wanafanya biashara kwa shopping centers mingi. Sasa petition wameleta katika county kwamba kwa county assembly kwamba county assembly iwasaidie kuintervene, wapewe angalau pesa kidogo ya kuwasaidia wenye wanaendelesha biashara. At least kama mtu alikuwa anauza mboka ya shilingi 100 auze mboka. Mheshimiwa Didmus Barasa anaweza kusort out our Bungoma Integrated IDPs. Wanatafuta shilingi 400,000. Watu ya Pango hawana mambo mingi. Watu ya Pango wanasema waliingia kwa Pango wakiwa watu 500. Watu wengi wameenda pia wameingia kwa relatives, wamepaki family 11. Ndio wanalia wanasema the county assembly intervene, iwesheshe, iulize ni kwa sababu gani the county government and all other government agencies hawajatoa hao watu kutoka kwa Pango.